Nani ambao wana andiko? Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Mapendekezo ya Tax Reforms, wenzangu wafanyabiashara tuliowapo, viongozi wa serikali, mimi naitwa Catherine Mwimbe, natoka kiwanda cha Setawiko na kampuni ya Domia Estate, wamiliki wa hoteli na pia kiwanda cha mvinyo. Niko pamoja na mwenzangu Mr. Archard Kato, labda asimame na yeye kwa vile nawakilisha sekta ya mvinyo katika hii. Asanteni kwa hii opportunity. Naomba nitaongea Kiingereza na Kiswahili just so that I can really present, niwe kwa spidi kidogo, najua muda hauko kwetu. Tunaomba kwanza iangaliwe section 48 ya Tax Administration Act, ipi inaongeza kwamba commissioner anaangalia waangalie only 2 to 3 years past. Unakuta kwamba tunakuja kufanyiwa audit mpaka miaka 5 nyuma. Unakuta wakati wewe unataka sasa inahitajika supporting documents, unakuta kuanza kutafuta documents za miaka 5 nyuma ni very very tedious. Kwa hiyo unakuwa na waste a lot of time na efforts katika kutafuta hizo documents. Kwa hiyo tunaomba section 48 iwe amended kwamba ije 2 to 3 years, inakuwa efficient for all.
Meli inaleta mafuta hapa nchini, mnajua imeleta lita ngapi? Kwa nini hizo kodi msikusanye eneo moja? Meli imeleta mafuta, mnajua ni lita ngapi? Kwa nini hizo kodi msikusanye eneo moja, alafu wale ambao mmewatawanya sehemu mbalimbali wakafanye kazi sehemu nyingine kwa wafanyakazi wale wa TRA? Kwa hiyo pointi yangu hapa kubwa ni kwamba sio swala la mafuta tu, kuna product ambazo mnaweza mkakusanya kodi eneo moja. Mfano viwanda vya simenti, unajua vinazalishwa hapa. Kwa nini kodi zako zote usichukue pale? Yeye mtu mmoja akienda kununua kodi zote zimeisha pale. Kiwanda cha bia mnajua ni hapa. Kwa natoa mfano viwanda kama hivyo vitatu. Tengenezeni mfumo wa kukusanya kodi eneo moja ambazo zitaenda serikali kuu. Hawa watakuja kufanya biashara mikoani na sehemu mbalimbali, zitalipwa katika halmashauri husika, lakini kodi serikali TRA wachukue eneo moja, mnakuwa mmepunguza gharama. Na tabia ya kuwapongeza wafanyakazi wa TRA kwamba umekusanya mapato mengi, well and good. Hebu nendeni mbali zaidi, amekusanya mengi kwa wafanyabiashara wangapi? Unaweza ukakuta wewe umekusanya mengi kwa wafanyabiashara watano na unatumia nguvu kubwa sana kumdili mfanyabiashara ambaye tayari yuko kwenye system. Yule ambaye hayuko kwenye system wala huna muda naye. Kwa hiyo upande wa TRA wakaimarishe kitengo cha intelligence na kitengo cha marketing.
Kero yangu nayokuja nayo, kwanza kabisa sitakuwa mbali sana na wachangiaji waliopita, lakini kuna kitu ambacho natamani niweze kuiwasilishia kamati hii na ikiwapendeza kikapita kitakuwa ni rafiki sana. TRA sio adui wa mlipa kodi na wala wananchi sio washindwa wa kulipa kodi, isipokuwa mawasiliano kutoka TRA kwenda kwa wananchi ni tatizo. Lakini kitu kingine, TRA, mfano hapa tulipo tuko kwenye eneo la TRA. Kuna mtu mwingine anatafakari hata tu kuingia kwenye hili jengo la Safina kwake bado inamwiwia ugumu sana. Mapendekezo yangu nilikuwa naomba tume hii iliyoundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza anawaamini sana na pia hata sisi tunawaamini sana. Mimi nilikuwa naomba vile tunavyofanya kwenye simu, unaponunua salio kunakuwa na makato, unapofanya miamala kunakuwa na makato mbalimbali. Nilikuwa napendekeza TRA wafanye kazi na wananchi wa chini sana, hususa kama sisi, kwa sababu sisi ndio watu ambao tunatakiwa kuinua pato la nchi kupitia ulipaji wa kodi. Hivyo basi tuwe rafiki na wao kwa kufanya warsha mbalimbali, makongamano, semina, kutuelimisha ni namna gani tunaweza kulipa kodi, kwa sababu ukipanda pale juu Unakuta kuna partition karibia 5 mpaka 10. Kwa hiyo kuna mtu mwingine kitendo cha kutoka hapa anaambiwa hoja hii ingia hapa, ingia hapa, anatafakari. Kule mimi nimemwaga nyanya sokoni, nadaiwa kausha damu, ananyenyuka kama ameingia chumba cha pili anaondoka. Kumbe huyu alikuwa ni mteja mzuri, angeweza kuelimishwa na yeye huenda angekuwa ni mwalimu mzuri kule anakokwenda, na kodi ingelipwa kwa urafiki zaidi.
Mgonjwa amekuja, amehudumiwa, amepewa vidonge, amepewa vitendanishi, amepima, daktari amemhudumia, umemlipa. Lakini unapopeleka madai NHIF, NHIF wanaweza wakakataa, tunaita folio zima la mgonjwa, wanakuambia umempatia dawa nyingi zaidi ama vipimo vilivyofanyika ni vingi zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasababisha mapato yanashuka ambayo yangesaidia kukuza sekta ya afya. Lakini unaporudi unaambia TRA, mimi nilinunua dawa za milioni 2, nimedai NHIF milioni 20, NHIF wamenipatia milioni 12, milioni 8 imepotea kwenye dawa, na dawa zenyewe ni hizi hapa, vitendanishi vyenyewe ni hivi hapa, na daktari aliyotoa huduma ni huyu hapa. TRA hiyo hawaikubali. Kwa hiyo watoa huduma sekta binafsi wanapoteza fedha nyingi kwa mtindo huo wa makato kutoka NHIF.
Hayo maji yanauzwa 1000 kwa bei ya dukani, lakini ukirudi kwenye lita 13 kwa bei ya dukani ni shilingi 4500. Haya maji makubwa yanashuka thamani kadri yanavyozidi kuwa mengi. Hawakuliangalia hilo. Kwa hiyo tumekuwa tukipitia changamoto sana. Unakuta lita 13 ya maji unayoenda kuiuza utaiuza dukani kwa shilingi 3500 bei ya jumla, lakini wa dukani atauza 4500, ambapo ukipiga ukikalkuleti hapo unajikuta unapata hasara kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tuangalie ili swala. Tunaenda kutoa hela nyingi sana serikalini, alafu sisi ambao tunahangaika kufanya biashara tunaishia na ni sasa kama hamna kitu.